The Bible says that Moses had an encounter with God. Saw a bush burning that had fire, but the bush was not consumed.
Tuwe tumesimamia ukweli, na kweli ni neno la Mungu. Kwa maana nyingine, ile shauku na hisia inayochochea moyo wako ukaanze kurukaruka, na moyo ukirukaruka, na wewe inabidi ufuate vile vile urukaruke au uonyeshe ishara ya iliyoko moyoni. Lakini moyo wenyewe huo umechochewa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulitaka kuweko uwiano mzuri. Unajua, unaingia kwenye neno na ufahamu unaupata kwenye neno, unachochea hisia na shauku ya moyo wako, unaanza kuabudu katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Na hii shauku na hisia inapaswa itoke moyoni, tulisema isiwe kitu cha nje. Kwa hiyo hatuwezi kukaa hapa tunafuata liturujia wanavyoita, tunasoma mambo ya Mungu, tumepoa kabisa. Hiyo sio ibada ambayo Bwana Yesu anasema hapa. Tumwabudu katika roho, lakini vile vile katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ili tuweze kuabudu katika roho tunahitaji vitu vinne, na naomba usikilize na uvifanyie kazi kadri unavyoweza. Kitu cha kwanza, tunabidi tuishi maisha ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe hai kiroho, utu wetu wa ndani huo umebadilika kama ulivyobadilika siku tulipookoka na kujazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama hauko katika roho, maisha yako sio ya kiroho, ni vigumu kumwabudu Mungu katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri tulikusema na tulikubaliana kwamba mtu ambaye hajaokoka hawezi kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, ili tuweze kuabudu katika roho, tunahitaji mawazo yetu yaelekezwe kwa Mungu. Mawazo yetu yaelekezwe kwa Mungu. Ibada inayokubalika inatoka katika moyo ulioelekezwa kwa Mungu. Kama moyo wako sio thabiti, umegawanyika, mara unafikiria shughuli nyingine, mara unamfikiria Mungu, huwezi kuabudu katika roho kama inavyotakiwa. Inabidi uwe umejikita katika kumfikiria Mungu alivyo, na sana sana unaweza ukafikiria mambo ambayo amekutendea wewe, lakini kikubwa sifa zake ndio itawale au itawale akili yako wakati wa ibada. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. La tatu, chanzo cha haya mawazo tunayokuwa nayo yawe ni neno la Mungu. Kama nilivyosema awali kwamba unaingia katika neno la Mungu, unapata ahadi za Mungu, unapata Mungu alivyosema juu yake mwenyewe, alivyojifunua, na hayo ndio yanakusukuma sasa uanze kumfikiria alivyo wakati unaingia kwenye ibada. Na hii ndio itawale akili yako wakati wote wa kuabudu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo chanzo cha mawazo yetu yawe ni neno la Mungu, au ndio ambao ndio kweli. Na jambo la nne, tunatakiwa kuwa na moyo thabiti. Hili ni hitaji. Naomba mtu asome Zaburi ya 9 au sorry, mtasoma kwa wakati wenu make muda hautoshi, lakini unahitajiwa kuwa na moyo thabiti. Tutaeleza ni nini moyo thabiti. Moyo ulioumbika, moyo ambao haujagawanyika, umeangalia kitu kimoja ambayo ni Mungu muumba anayestahili ibada yako. Kwa hiyo hivi vitu vinne ukiwa navyo unakuwa umejiweka kwenye nafasi nzuri ya kumwabudu Mungu katika roho. Maisha ya kiroho ambayo Uisha vitu vyote unavyofanya katika jamii, katika shughuli zako zote na katika ibada. Mawazo yaliyoelekezwa kwa Mungu wakati wa ibada na katika maandalizi ya ibada, Mungu awe ndiye anatafakariwa na kufikiriwa, na chanzo cha mawazo yako yawe ni neno la Mungu, na uwe na moyo thabiti. Moyo wako usigawanyike kati ya vitu viwili au vitatu, uwe ni wa kumwangalia Mungu tu. Kwa hiyo hapa nitaeleza kidogo vitu au moyo ambao wanaotaka Mungu katika ibada. Naomba mtu asome Mathayo sura ya 15 mstari wa 8 mpaka wa 9, mistari miwili.
Nasoma Mathayo 15 mstari wa 8 mpaka wa 9.
Ndio.
Biblia inasema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu alikuwa anawatuhumu watu fulani kuhusu mioyo yao. Wana mwabudu, wanamsifu kwa midomo tu, mioyo yao ikiwa mbali. Kwa hiyo ni vizuri tukamwabudu Mungu kwa moyo. Kila tunachosema kiwe kinatoka moyoni mwetu, na kila tunachosema kiwe kimeainishwa na neno lake. Kwa hiyo kitu cha kwanza hapa ni kuangalia ni moyo thabiti, moyo usiogawanyika, ni moyo uliotulia, ni moyo uliojielekeza kwa Mungu pekee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio moyo Mungu anautaka kwa ibada. Ukija kumwabudu Mungu uwe na moyo uliotulia, usiogawanyika kati ya hiki na kile, unaojielekeza kwake pekee. Na ningependa tusome Zaburi chache ambazo zinaeleza hili jambo. Zaburi ya 108, ninaomba tusome mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi ya 108 mstari wa kwanza na wa pili.
Biblia inasema Zaburi ya 108 mstari wa kwanza na wa pili. Ee Mungu, moyo wangu u thabiti, nitaimba zaburi, naam, kwa utukufu wangu. Amka kinanda na kinubi, nitaamka alfajiri.
Bwana asifiwe. Kwa maneno mengine, Daudi anamweleza Mungu kwamba muziki na sifa zitatoka kwenye moyo uliothabiti. Moyo wake uko thabiti, na ndio maana yuko tayari sasa kwenda na kumsifu Mungu kwa muziki na kwa nyimbo. Ni moyo ulioazimia na moyo ulioamua na moyo uliojielekeza kwa Mungu. Naomba tusome Zaburi ya 112 vile vile mstari wa 7 na wa 8.
Soma Zaburi 112:8, 7, 8. Hataogopa habari mbaya, moyo wake u imara ukimtumaini Bwana. Moyo wake umethibitika, hataogopa hata awaone watesi wake wakishindwa.
Bwana Yesu asifiwe. Moyo uliothabiti, hauogopi na unamtumaini Bwana. Kama tulivyoimba hapo asubuhi, ni salama rohoni mwangu. Kwa hiyo ni moyo thabiti, uko tayari kuabudu wakati wote, kwa sababu hata uwaone watesi, unamtumaini Mungu atashinda. Bwana Yesu asifiwe. Tusome mwisho Zaburi ya 56 7 mstari wa 7 mpaka wa 8. Zaburi ya 57.
Soma 57:7-8. Inasema, E Mungu, moyo wangu u thabiti, moyo wangu u thabiti, nitaimba, nitaimba zaburi. Amka wokovu wangu, amka kinanda na kinubi, nitaamka alfajiri.
Bwana Yesu asifiwe. Ni moyo ambayo uko tayari kwa ajili ya kumwabudu Mungu, moyo thabiti, moyo ambao umejielekeza kwa Mungu, moyo ambao hakuna kitu kingine wakati huo kinachoingilia na utukufu anaopewa Mungu na sifa anazopewa katika ibada hiyo. Kwa hiyo tunapokuja kwenye ibada mara nyingi tunakuwa hatuna hakika. Kwa hiyo tuwe na msimamo kama ulio katika Zaburi ya 139. Naona mstari wa kwanza na wa pili. Mtu asome hiyo.
Soma 139. E Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali.
Bwana Yesu asifiwe. Tuwe katika maandalizi yetu na moyo unaokubali Mungu atuchunguze, na kama kuna kitu ambacho hakijakaa sawa akiweke wazi, na tumuombe akishughulikie, ili tuweze kwenda kwenye ibada na moyo thabiti kama unavyoitwa. Na inawezekana mioyo yetu na maisha yetu ikawa sababu inayotufanya tushindwe kujiachilia mbele za Bwana katika ibada. Kwa hiyo kama kuna maeneo fulani ya moyo ambayo hujayashughulikia, mara nyingi inaweza ikawa sababu ya wewe kushindwa kujitoa au kujiachilia mbele za Bwana katika ibada. Sababu inayotufanya tushindwe kumkaribia Mungu ni kwa kuwa kuna maeneo ambayo hatuyajui, anayeyajua. Na kwa hiyo tunapokabili hoja ya kuabudu, ili kuabudu kwa moyo thabiti, inabidi tuje na moyo ulio wazi, moyo wa kumwomba Mungu atuonyeshe au amulike mioyo yetu, na kama kuna eneo ambalo halijakaa sawa, tumuombe alifunue na kuliweka na kulishughulikia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Usiende tu kwenye ibada kwa nguvu zako. Kuna vitu unakuta vinakukwamisha, na kama uko katika roho utajua kwamba hapa nimekwama, siwezi kuamka zaidi. Kwa hiyo namuomba Mungu amulike moyo wako, na kama kuna eneo ambalo linataka kutengenezwa litengenezwe kabla hujamletea ibada ya katika roho. Na kama unapata shida ya kuabudu, bado tuko kwenye ibada ya roho. Yaani unakuja hapa na unarudi nyumbani kama ulivyokuja, ujioni kumkaribia Mungu. Inawezekana kuna maeneo ya maisha yako ambayo hujayashughulikia, lakini Mungu anayajua. Kwa hiyo tumuombe Mungu ayachunguze maeneo hayo na kuyaweka wazi. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tunakuja kwenye ibada lakini tunatoka kama tulivyokuja, na mara nyingi tumekuwa tunasingizia vitu vya nje, tunalaumu mziki haukuwa mzuri, mhubiri hakuwa mzuri, lakini tatizo linakuwa moyoni. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo linakuwa katika moyo wetu, na tunamuomba, tumuombe Mungu aweze Kutuonyesha hilo jambo na kutusaidia tutubu ili alishughulikie, na kama msamaha tuupate ili tuweze kusonga mbele. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumzia ibada, tuzungumzie maandalizi ambayo ni maandalizi ya moyo, ambayo ni pamoja na kujitakasa, kusafishwa na kutubu. Na mtu anayeweza kuingia katika uwepo wa Mungu, mtu anayeweza kuingia katika uwepo wa Mungu ni mtu ambaye dhambi yake imeshughulikiwa na kusamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maandalizi ya moyo ni muhimu sana. Kwa kifupi tuseme hivi, tunaweza kutoa ibada ambayo sio kamili, lakini hatuwezi kutoa ibada isiyo na moyo au moyo safi. Ibada isiyo kamili ni ibada labda ambayo kitu fulani hakipo, labda maombi hayakuwepo siku hiyo, au matoleo huna. Hiyo ni ibada ambayo sio kamili, ina kitu kinakosa, lakini inaweza ikakubalika. Lakini ambayo moyo wako sio safi, moyo wako haukumwelekea Mungu, hiyo ni ibada ambayo haikubaliki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, matayarisho ya moyo yawe ni kipaumbele cha kwanza katika kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana asifiwe. Tunapokuja kuabudu, tunatoa kile tulichonacho ndani ya mioyo yetu, tunajisalimisha kwa Roho Mtakatifu anayetujaza nguvu zake ili tuweze kuabudu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Vile vile tulizungumzia nini kuabudu katika kweli. Hiyo ilikuwa sio kitu kigumu sana. Kikubwa tulichosema ni kwamba inabidi tuingie katika neno la Mungu, tuone ahadi za Mungu, tuone sifa zake Mungu, na hizo ndizo zitagusa mioyo yetu na kuamsha hisia na shauku ya kuabudu. Hiyo ni kutokana na ukweli kwamba neno la Mungu ndio kweli. Kwa hiyo ni kuabudu kutokana na uelewa wa neno la Mungu. Tumuelewe yeye ni nani na tujue kwamba amefunuliwa au amejifunua katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa, katika somo letu hili na tunavyolihitimisha, swali linalokuja ni nifanye nini sasa? Bila shaka wengi wenu mnajiuliza tangu tuanze au sasa hivi kwamba mhubiri au profesa, tumeshaelewa ibada ni nini. Bwana asifiwe. Tumesema ni kumsifu aliye juu au kumpa Mungu sifa anayostahili. Hiyo imeeleweka. Vile vile umuhimu wa kuabudu. Tumeumbwa ili tumwabudu Mungu na Mungu anawatafuta waabudu halisi wamwabudu. Kwa hiyo hamna tatizo kuelewa umuhimu wa ibada. La tatu, nani anaabudiwa? Tumesema Mungu Baba wa Bwana Yesu, Bwana yetu Yesu Kristo. Kwa hiyo mnalielewa hilo. Mahala pa kuabudia tumesema mahala popote na wakati wote tunaweza kuabudu, lakini muhimu sana kuabudu katika kusanyiko la watakatifu ambalo ni kanisa kama tulivyo hapa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hayo yote yameeleweka. Sasa swali linakuja, tufanyeje? Twende wapi? Na mimi ningetaka twende hapo tumalizie mafundisho yetu kwa kuangalia nini mnaweza kufanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama uko tayari kuja hapa Jumapili ijayo kumwabudu Mungu katika roho na kweli, je, ujitayarisheje ili uweze kufanikisha hilo? Najua Na baadhi yetu ambao hatujaliweka vizuri hili jambo, na kwa hiyo ningependa kwa dakika chache zifuatazo tuangalie namna ya kujiandaa kwa ajili ya ibada ambayo inakubalika. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.